Habari, kwa majina ni Dr. Ridhiwan, napatikana maeneo ya Dar es Salaam Manzese Bakhresa, nipo mkabala na ofisi za Tigo ghorofa ya kwanza. Leo nakuja kutoa somo kwa wewe mwanadada au wewe mwanamama katika upande wa matumizi ya njia za uzazi wa mpango. Ni madhara yapi unaweza kukutana nayo wakati unatumia hizi njia? Kumbuka kuna njia za aina nne za uzazi wa mpango. Njia ya kwanza ni njia ya sindano, njia ya pili ni njia ya vidonge, na njia ya tatu ni njia ya kijiti, na njia ya nne ni njia ya kitanzi. Mimi nikianza na njia ya kwanza ya uzazi wa mpango ambayo ni sindano. Sasa ni madhara yapi ambayo unaweza kukutana nayo ukiwa unatumia hii njia ya sindano? Madhara ambayo utakutana nayo, cha kwanza utakuwa unapata hedhi ambayo haina mpangilio, lakini pia utakuwa unapata maumivu wakati wa hedhi, lakini pia hedhi zako zinaweza kuwa zinasuasua, upate ama usipate, na unaweza ukapata pia bleed ikawa ni ya muda mrefu au usipate kabisa. Madhara mengine ni kwamba kichwa kitakuwa kinakuuma mara kwa mara. Madhara mengine ni kwamba utakuwa unapata kichefuchefu kama mtu ambaye ni mjamzito lakini kumbe sio mjamzito. Na madhara mengine ni kwamba utakuwa unapata kizunguzungu cha mara kwa mara. Madhara mengine ni kuongezeka uzito usio na faida. Huenda ulikuwa na kilo 60, baada ya kutumia hii njia ya sindano ukajikuta una kilo 80 au kilo 90. Ule uzito ulioongezeka hauna faida, ni uzito wa hali kuwa nayo mbaya, uzito ambao ni mafuta machafu yamejaa mwilini mwako. Lakini pia kunapunguza hamu ya tendo la ndoa, inapunguza hamu ya tendo la ndoa. Huenda kwenye tendo la ndoa hauenjoy, unamridhisha mume, afu unasema oh, shida nayo mwanaume, kumbe shida ni wewe. Hii njia inakwenda kuathiri homoni zako. Kwa kuna baadhi ya homoni ambazo zinatakiwa zikupe hamu ya tendo la ndoa, sasa haziwezi kufanya kazi, zimeathiriwa na hii njia ya sindano. Lakini kubwa kuliko madhara ambayo unaweza ukayapata ni kwamba unaweza ukapata uvimbe kwenye kizazi, tunasema fibroids. Kwa hiyo ukipata huu uvimbe, wakati mwingine unasababishwa na hii njia ya matumizi ya uzazi wa mpango ambao ni sindano. Sasa usitoke hapo, stay tuned na kwenda kwenye njia ya pili ambayo ni njia ya vidonge. Okay, tukija katika njia ya pili ya uzazi wa mpango ambayo ni njia ya vidonge. Sasa yapi madhara ambayo mwanamke unaweza kukutana nayo na ukaona yanakuletea athari kwenye mwili wako? Ambapo madhara ni kama ifuatavyo. Kwanza, inaathiri fuko la uzazi kwa ndani na kusababisha kupata uvimbe kwenye kizazi. Lakini pia inaongeza uzito wa ute, ule ute ambao unatoka wa ovulation, sasa unaongezeka uzito, unakuwa ni mzito sana, ambapo mbegu haiwezi ikapenya ipasavyo kwenda kurutubisha yai. Hapo inafanya mimba isiweze kutunga. Na madhara mengine, unaumwa kichwa mara kwa mara, unapata kichefuchefu na unaweza usipate hedhi. Hii sasa ni kwa baadhi ya wanawake, unaweza usipate hedhi kabisa, ukawa sasa period hupati, ukawa unalalamika dokta, period sioni, lakini imesababishwa na hii njia ya vidonge. Na madhara mengine ni kwamba inaathiri ini kidogo kidogo. Kumbuka zile ni sumu, kwa hiyo inakwenda kuathiri ini kidogo kidogo mpaka mwisho wa siku unakuta ini limeshaathirika pakubwa. Madhara mengine ni unapata kisukari, utapata ugonjwa wa moyo, vile vile utapooza upande mmoja wa mwili, tunasema stroke. Madhara mengine ni kwamba itapunguza hamu ya tendo la ndoa. Kumbuka hii njia ya vidonge, madhara yake ambayo nimeshaelezea ni madhara ambayo unaweza kukutana nayo kama unatumia hii njia ya uzazi wa mpango wa vidonge. Usikose njia ya tatu ambayo ni njia ya kijiti. Okay, tukija katika njia ya tatu ya uzazi wa mpango ambayo ni njia ya kijiti, madhara yake ni yapi ambayo mwanamke unaweza kukutana nayo? Madhara ya kwanza, husababisha saratani mbalimbali kwenye mwili wako, mfano saratani ya shingo ya kizazi na kadhalika. Lakini vile vile unaweza ukachanganyikiwa kiakili, Hii inawakumba sana watu wengi. Inasababisha kupata shinikizo la damu, tunasema pressure, na vile vile inakupa maumivu makali hasa wakati wa tendo la ndoa. Sababu nyingine, husababisha ukavu ukeni. Haya ni madhara ya matumizi ya njia ya kijiti, yanasababisha kupata ukavu ukeni. Ukishiriki tendo la ndoa utapata michubuko na wakati mwingine inapelekea kupata vidonda kwenye mashavu ya uke. Na madhara mengine ni kwamba inapunguza kwa kasi kubwa hamu ya tendo la ndoa. Inapunguza kwa kasi kubwa hamu ya tendo la ndoa. Usikose njia ya nne ambayo ni njia ya kitanzi. Okay, tukimalizia na njia ya nne ya uzazi wa mpango ambayo ni njia ya kitanzi.
Sasa madhara yake ni yapi unapotumia hii njia ya kitanzi? Madhara ambayo tutakutana nayo ni kwamba kutakuwa na utokaji wa damu ovyo pasina kuwa na mpangilio maalum. Lakini vile madhara mengine ni kwamba kutoboka kwa fuko la uzazi. Unapotumia hii njia ya kitanzi, kuna uwezekano mkubwa wa fuko la uzazi kutoboka, ikakuletea athari ya mimba kutoshika. Na madhara mengine ni kuongezeka kwa upana wa uke. Uke upana wake utaongezeka, mwisho wa siku panapwaya. Hayo ni madhara. Na madhara mengine ni kwamba kitanzi kinaweza kikafyatuka na kikasababisha upasukaji ndani ya fuko lako la uzazi. Na madhara mengine ni kwamba inaondoa hamu ya tendo la ndoa. Mpendwa, kupitia hizi njia nne za uzazi wa mpango, kama umekumbwa na madhara ya hizi njia za uzazi wa mpango, basi karibu tukusaidie changamoto yako ili uweze kupona na urudi katika hali yako ya zamani ili ufurahie wanauke wako. Karibu sana. Kwa majina ni Dr. Ridhiwan, napatikana Dar es Salaam, Manzese Bakhresa, mkabala na ofisi za Tigo. Mimi ofisi zangu zipo ghorofa ya kwanza. Kwa mawasiliano ni 0653 97 28 90. Karibuni sana.